Kwamba tutapata Komba mwingine kwa kifupi, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi wa taasisi ya taasisi inaitwa TOT, Tanzania One Theatre. Ameondoka yeye, lakini wenzake wote wamebaki, bado wapo, na nina hakika wana nia ya kuendeleza juhudi alizokuwa anazifanya yeye katika kusaidia chama. Kile kikundi bado kipo na bado kina hamasa ile ile, na sasa nasikia kimepata mori zaidi kuonyesha kwamba akiondoka mwenzao mmoja sio kikundi kizima kimeondoka, wengine bado wapo.
Umati huu na mkisikiliza umati wa watu wanaokwenda kwenye jimbo jipya la Nyasa ambayo ilikuwa ni Mbinga Magharibi, inaonyesha kwamba mtu tunayemwaga leo alijitoa mhanga katika maisha yake yote kukisaidia chama chake cha Mapinduzi katika mbio zake zote za ushindi, lakini pia alikuwa ameshiriki kikamilifu sana katika maombolezo ya misiba mikubwa yote ya kitaifa tuliyoipata kuanzia baba wa taifa na kuendelea. Alikuwa muombolezaji mkubwa sana. Captain Komba bungeni amekuwa mshiriki na mbunge mahiri, na kutokana na shughuli zake bungeni, kutokana na shughuli zake ndani ya chama na serikalini na jimboni kwake, akajipatia heshima ya pekee kubwa sana, na mnashuhudia leo jinsi anavyoagwa kwa heshima zote hizo kutokana na kujitoa kwake mhanga. Kwa hiyo ni mtu maarufu si kwa kumjenga kwa maneno, lakini kwa vitendo, na ndio maana mmekusanyika na umati ni mkubwa mno.
Captain alikuwa ni mhimili mkubwa sana na mtu wa kutegemewa sana kwenye chama chetu. Na mimi binafsi kama miezi miwili iliyopita alikuja nyumbani kwangu kunisalimia asubuhi saa 4, tukaishia kukaa mpaka saa 7, tunazungumza tu mambo mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nimempoteza rafiki, nimempoteza mtu mcheshi na alikuwa anataniana na kila mtu. Kwa kweli ni pigo kubwa, na hasa lilivyotokea ghafla limekuwa pigo kubwa zaidi. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa chama chetu, ni msiba mkubwa kwa familia yake, lakini hata kwangu mimi binafsi kama rafiki yake.
Nawapa pole wananchi wa Mbinga Magharibi. Nilikuwa mwezi wa 7 tulikuwa kule katika ziara ya Mheshimiwa Rais, tukapata, akatuandalia karamu, tukala chakula hapo kwenye ziwa Nyasa. Hatukujua kwamba na akawa anaitwa Wamuyaya, yani mbunge wa kudumu. Kwa hiyo mimi rafiki yangu Wamuyaya ameondoka.
Mhamasishaji, mwombolezeshaji, yani kama tumejiwekea kwamba inapotokea tatizo lolote la kitaifa, Komba ndo anachukua nafasi kwa haraka zaidi. Ni mtu ambaye anaweza akakaa na kutunga dakika hizo hizo na akapanda akaimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado tulikuwa tunamhitaji, lakini ameondoka tena kipindi hiki cha uchaguzi wa CCM ambao ni 2000 na hiyo inakuja, alikuwa ni tegemezi kubwa sana, lakini ndio hivyo. Hata upande wetu pia tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa ni pengo kubwa, hatuna jinsi, tunamuombea huko anapokwenda.
Tukumbuke kwamba kuna Mungu. Hilo ndo la kwanza. Tukumbuke kwamba tuna Mungu. Yote haya tunayofanya hapa duniani tusijisahau. Tusijisahau. Hapa sio makazi ya kudumu. Tumeshaambiwa hapa ni mahali pa kupita tu. Na kama ni mahali pa kupita, kwa hiyo tutambue kwamba siku yoyote, saa yoyote na muda wote na sekunde yoyote sisi tunaweza tukaondoka katika huo mji. Kwa hiyo nachoomba ni kwamba tuamini kwamba Mungu yupo, lakini la pili, mshikamano ni kitu kizuri, kwa sababu kama hiyo unavyoona ni picha kwamba huyu mtu alikuwa anaishi vizuri na watu, alikuwa mtu wa jamii na alikuwa ni mtu wa mshikamano na umoja. Nadhani ndio matunda ambayo tunayaona sasa hivi.
Kuungana na gari ambalo limebeba mwili wa marehemu, na kwa pamoja tuanze msafara wa kuelekea uwanja wa ndege. Magari yote naomba yapakiwe nje tayari kabisa kuungana na msafara na gari litakalokuwa limebeba mwili wa marehemu.
Mwenzetu, ndugu yetu, Captain John Komba. Alikuwa nasi siku zote za mapambano,